Cheche Rumba, master wa kuitwa AY, lakini pia yuko na T Banks na Taz, watu ambao hawajui TAZ ndiye amepiga kiitikio hicho.
Eh. Eh. Noma sana. Bana, kuna vitu fulani unaweza ukafikiria hivi kwamba niliwahi kukisikia mwaka gani, unajaribu kuvuta kumbukumbu unaona hapana, hii kitu kipya hii kabisa.
Kuna ngoma fulani hivi ukisikiliza afu ukiwa na hela nyingi inakuwa ni raha sana.
Eh.
Hii ni mojawapo. Yaani ukisikiliza afu ukiwa na mawazo mawazo hivi kwamba kesho watoto ada sijui itakuwaje na nini, huwezi elewa.
Eh. Eh. Eh.
Lakini ukiwa umeshaweka watoto ada umelipa, huna noma.
Mm.
Lakini hata pia hata kama mwalimu mkuu mmeelewana kwamba bwana wiki ijayo nitafanikisha, likapigwa ile goma utalielewa.
Eh. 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 Alafu unakuwa unaisikilizia kwenye gari.
Ni sawa sawa na Sogi anavyoelewa amapiano akiwa amelewa, lakini akiwa na akili zake timamu amapiano ikafie mbali.
Eh. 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 Shout kwa Mapiano Boys. Eh.
Bwana AY, karibu sana.
Shukran sana.
Yote kabla ya yote,
Mm.
Fid Q hivi anasemaje?
Hata mimi ananikimbia.
Amewasiliana naye? Yaani hapa karibuni, kipindi cha hivi karibuni umewasiliana na Fid Q Ngosha?
Kipindi cha nani bwawa alivyotibuka hapa katikati. Sijaona bata wala kuku kwenye ile bwawa tu wamejichimbia. Sijaona naye. Kwa hiyo na mimi mwenyewe namuona mitandaoni tunapambana ndugu yake wa Mweza.
Alafu unajua Fid anatumia kigezo kwamba ni kumsaidia, yaani anatafuta ile huruma ya wananchi kwamba msaidie Chino Wanaman.
Yaani eti kwamba anamsaidia Chino wana man. Thubutu. Au anataka mimi ambacho amenichanganya zaidi, mimi najua kama big man na remix yake Psycho anaita inatoka Jumamosi hii hapa.
Yeah. Mm. Mm. Okay.
Mimi hapa binafsi najua hivyo.
Mm. Ambayo ina wasanii wengi.
Na uzuri nilisikiliza baadhi ya wasanii kwenye hiyo ngoma, nilipata kuisikia.
Mm. Yeah. Mm.
Watoto wamevunja sana, hadi wengine mimi nikachukia kwa nini nikawaweka.
Yeah.
Kwa sababu unaona tayari wenyewe wameshatoka sana.
Ndio.
Kama Fresh Like, mimi namuona katoka.
Yeah.
Sasa why akae kule kwenye ile ngoma? Mimi nitamani wawepo watu wapya wapya, lakini nikaona poa.
Mm. Mm.
Sasa baada tu promote lile goma letu liondoke, Fidi na bwana tuache kidogo.
Liondoke. Eh. Eh. Eh.
Lakini ile ni FA kamzushia au imekuwaje?
Eh. Mm.
Yaani sijaelewa au yani unajua naja
Mimi nimekutana na hilo swali leo Sabasaba.
Eh.
Wana wawili wananiambia ni
yeah, yani
Mm.
stunt, ni kitu gani?
Mm. Sasa unasemaje sasa kati nimekwambia dakika kadhaa zilizopita yuko na Chino Man studio ambapo beat inasikilizwa.
Yuko na Chino wana man. Da.
Na Fid in case you don't know, amekwambia kabisa anaitwa Ngosha Wanaman, Ngosha Wanaman. Kwa hiyo manake jambo tayari limeshaondoka. Yeah. But
Anyway, ni kikao cha kamati kuu ya burudani kupitia 92.5 Mjini FM.
Right here.
Hii hapa ni The Industry. Mimi ni Sogi, yule pale ni Daboy, wa kuitwa T Banks, wa kuitwa Ambwene Yesaya Ebwene, Master AY, mzee wa commercial, lakini pia tuko na TAZ, Taz, bonge moja producer by the way.
Mm. Ndivyo. Mm. Yep.
Yeah, ni bonge moja producer, yani mwanangu hii dala kula.
Chukua hiyo.
Yeah, kwa sababu mimi nimesikia ngoma zake, nimesikiza ngoma za Fidi ambazo katengeneza huyu jamaa.
Mm. Mm. Mm.
Na Fidi unajua akiwa anakuelezea jambo lake, anakuelezea hii umeionaje, anakusikiliza.
Mm.
Alafu anapiga na nyingine, sasa achana na hiyo. Hii vipi?
Mm.
Mnaenda nakuuliza na hii vipi, hii vipi? So brother, uko vizuri. Ambwene, tuna jambo kidogo.
Mm.
Zamani nakumbuka ilikuwa ni rahisi. Kwa mfano, tusiende hata zamani sana.
Mm. Mm.
Diamond akaibuka na binti wa kuitwa Hawa. Hadi Hawa akawa anaitwa Hawa nani? Nitarejea.
Nitarejea, yeah.
Wimbo ule sijui kama nini nini nini, mwambie nini nitarejea.
Nitarejea. Yeah.
Yule Hawa alikuwa hajulikani na watu wengine. Lakini Diamond akampa featuring, goma likaenda. Kwa sababu tayari Diamond sikaenda kumshirikisha na yule goma likaenda.
ndio.
Ikawa poa sana.
Sawa sawa.
Tumeona pia mfano ambao umekuja kufanya yeye kwenye Cheche Rumba.
Mm.
Ndio.
Ongeza hata kupiga goma yeye mwenyewe.
Ndio.
Ongeza hata kuchukua makontawa wako kibao wanao, yani ambao mijina hiyo
Mm.
Ndio.
shazi.
Ndio.
Lakini wewe ukarudi kwa T Banks ambao pia watu wengi hawamjui, ukarudi kwa Taza ambao watu wengi wanamjua kama producer, ukapiga nao. Tunakwama wapi? Yani tunapimaje spidi ya wasanii wakubwa kuwainua wasanii wadogo hasa kwa sasa hivi? Mimi bahati mbaya kwenye hiki kipindi huwa nataja hata majina. Nyinyi sipendi muingie kwenye ubaya wangu, so ubaya wangu niachieni mimi.
Mm.
Lakini tunaona mfano Ngoma kama watoto wanapenda pipi pipi pipi. Unaona kuna Jux, kuna Jinako, kuna Whozu.
Waru waru.
Sasa hao watu wameshajipata. Why haikuwa yule Whozu na watu wengine tusikie saundi nyingine mpya, watu wapya?
Amtafute T Banks pale.
Yeah, yani naporudi mimi zamani, nakumbuka mimi nimempeleka Nyandutozi nikiwa wa kwanza kabisa studio, bado ni mtoto mdogo, bado nakutesa remix, akaingiza sauti. Siku hiyo hiyo ndio Sumajina hapo alivyoingiza sauti kwenye wimbo huo huo kwa mara ya kwanza, japokuwa ndio walikuwemo kina Professor J pia mule. Lakini hii trend ya sisi sasa kujiangalia sisi, kutonyanyua wengine, ndio natamani hapa tuzungumze nini kifanyike, kwa sababu tutakuja kuwa sasa kama Uganda ambao miaka yote tunaamini kwenye Bobi Wine, Jose Chameleone, Bebe Cool,
Bebe Cool.
Wale wale.
Kina nani, kina mshikaji wangu yule TID wa kwao yule nani, Michael Ross.
Michael Ross. Wale walikuwa level ya chini sana.
Level ya chini sana.
Wale walitengeneza gap kubwa sana kati ya A-list na B-list artist.
Yani
Yeah, so naona ni kwanza la msingi ni kujichanganya pia. Hiyo pia inachochea. Kujichanganya wapi? Kujichanganya pia between artist wakubwa na wadogo. Unajua eh? Kwa mfano kama mimi kabla sijaanza, sijaingia, nimeingia nadhani na wimbo mmoja nini. Mimi nilikuwa nashinda maskani ya HBC pia. Ambao ndo unakuta mabrother kina Professor J wakina nani. Yaani sehemu wao wanaozoeleka kuonekana kirahisi. Na mimi nakuwa naendaga hizo sehemu. Unaenda katika studio, hata kama wengine ndani ya studio, unaenda kwenye studio ambazo na uhakika hii inaweza nikamwona fulani. Umeona eh? Na hata ukiangalia story za States za wapi, kuna artist kibao walikuwa wanawasubiria watu nje ma studio huko nini. Kwa hiyo ni kujichanganya kwanza ninavyohisi mimi kwanza. Kwa sababu kama mimi sijai kukutana na T Banks. T Banks nimekuja kukutana naye kwenye kusikia yani anaimba kwenye studio ya Taz. Kwa hiyo baada ya hapo ndo ikaonekana mimi mwenyewe nikavutiwa naye, nikasema bana, hebu huyu mtu tufanye naye kazi pia. Umeelewa? Kwa hiyo lakini hii isimfanye T Banks sasa naye lazima naye ajue okay, kwa kupitia AY inaweza kujichanganya na nani?
Yeah. Mwingine.
Yaani asione kwamba kunani kwa AY ndio hapo hapo sasa amemaliza.
Yani asisubiri, namwambia usisubiri pia
watu wakufate.
Na wewe pia unatakiwa uanze kumingo na watu.
Fata.
Unaona eh? Kwa hiyo kwa artist wengine ambao unakuta wanajikusanya na kufanya wenyewe labda kwa sababu wote ni wako kwenye level nyingine. Haya ni maamuzi uweze kuyazuia. Naelewa, lakini na hakika nao na vision kama vision yako ya kusema ngoja leo tumkamate na mtu mwingine. Kwa sababu pia mpaka kumpoint mtu na kumweka kwenye mziki ambao wewe unaenda kuinvest hela ni hiyo ni lazima yeye mwenyewe pia, yani lazima naye pia uone, je, huyu mtu ana deserve au deserve. Sijui kama nimeeleweka vizuri.
Au kwa sababu wasanii wakubwa wao focus yao ni kwenye biashara, kwa sababu wanaona mimi sasa hivi amapiano ndio ina trend, ngoja nitembelee na huku kwa sababu target yangu mimi nataka kufika mbali. Akirudi nyuma anamuwaza huyu ambaye ndo kwanza anaanza, anaona sasa nikimnyanyua huyu tutafika naye wapi?
Kwa sababu hata sisi, hata hao ambao unaongelea nao pia walisaidiwa pia, kumbuka hiyo.
Maybe pia
Yeah. Hapo ndio huwa pana mtego, yani kwamba mimi wakati ndio nimetoka kabla hata sijamjua Sugu, lakini Sugu kanisaidia parefu. Kanisaidia parefu hata kwenye moja ya albamu yake nimekuwa featured kwenye ule wimbo, kwenye wimbo wake. So angeweza kuimba yeye mwenyewe, kujiachia. Kwa hiyo alivyonishika mimi mkono, labda na hiyo ndio ilinichochea mimi na mimi kushika Wengine.
wengine.
Sasa hiyo ndio inatakiwa iwe hivyo. Yaani mimi ni kama nimeshikwa mkono, basi na wewe tafuta nafasi, kamata wengine, nyanyua. Na wakati unamnyanyua yule, make sure naye pia unamuinsist kwamba bana, make sure na wewe pia usukume wengine.
Tuwe wengi.
Yani ndio maana wanasema kutengeneza legacy, unatengeneza urithi wako. Kuwa wewe sasa hivi kwa mfano ukiondoka au kasema umeacha kazi ya muziki, je, ulifanya kitu gani? Ulimsaidia nani? Unaelewa eh? Yeah.
Taz.
Ni part ya maisha kusaidiana.
Taz. Mimi natamani kujua, jivutie kwanza Teo mic kwako. Yeah. Hata T-Banks na wenyewe pia unaweza ukajivutia kwako. T-Banks alikuwa anakuja studio kwako mara kadhaa na alisha rekodi ngoma zake before.
Ndio. Ndio.
Kabla hapo.
Kabla.
Wakati unamsikia T Banks mara ya kwanza, umeshawahi kumwambia msanii yoyote star kwamba da bwana kuna dogo ni mkali, mshirikisheni, kuna kichwa ni kikali, ama ilitokea tu AY akamsikia from nowhere?
Kuna kichwa hii hapa.
Yaani kusema ukweli ilikuwa nilimtafuta AY. First day nili make beats.
Usijisikize vibaya pia. Hapa hata Kiingereza unaruhusiwa.
Oh, fresh.
Yeah.
Sawa. Asante sana. Mungu Baba.
Nilikuwa namwangalia hapo.
Yeah.
Yeah, yani akaanza kutafuta maneno.
Moja na moja ikae, mbili ikae.
Umeona bana? Alikuwa anaanza kutengeneza maneno fulani vya shortcut yani.
Yeah, bwana.
Yeah, shortcut sasa hivi.
Yeah.
Lakini I made the beat. Alafu nilimpigia AY.
Yeah.
Nimwambia AY, njoo studio kuko ngoma kali moja hivi. In fact alinizungua kama one week hivi fulani.
Sasa one week kuna mtu anamtafuta AY mwaka wa 6 huu.
Aka one week noma. So, nakuja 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 one week later.
Yeah.
Nilikuwa namsumbua sana. Njoo usikie dogo noma we dogo dogo njoo. Mpaka alikuja. Sema unajua nini? Play tumsikie kwanza. The moment alimsikia dogo alisema yo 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 yo. Huyu dogo tunamsaidiaje huyu? Just from there.
Yeah.
And it's not easy for any, let me say any superstar to just say, how can we help this artist?
Yeah.
A lot of artists nowadays are very selfish, to be honest.
Yeah.
It's about them.
Sure.
Nafsi. And it's sad because we're not bringing out all these young stars out there because of our selfish reasons. But it doesn't really matter. The truth of the matter is, alikuja and he was just moved. Hapo hapo alisema vidogo, pigie simu aje.
Unajua kwa nini nikukatishe? AY ana tabia moja. AY anasaidia watu wengi sana, yuko chini ya mafanikio ya maendeleo ya watu wengi sana. Lakini kitu kibaya unajua ni nini? Hajitangazi, yani hasemi. Na sijui ni kitu gani mpo hata wale ambao wamesaidiwa na wenyewe huwezi kuta pia wakikaa wanaongea kwamba bana AY did this, unajua eh? Sasa hiyo pia ndio inaonekana maybe inatengeneza mazingira ya watu wengine pia kuto kujifunza, kwa sababu kama tu waliosaidiwa hawaongei.
Huo ni ugonjwa wa industry yetu. Hata wanaoandikiwaga ngoma tu hawasemi kama wameandikiwa. Yeah, kwa hiyo ni watu wanaona kila kitu ni siri. Kila mtu mimi wanaweza nikawaelewa kwenye sababu zao za kibiashara, kwa sababu kuna msanii mmoja aliwahi kusema kwamba kama watu wote tunagombania kuingia peponi, alafu labda yule anaingia wa kwanza yule ndiye ataonekana babu kubwa. Ni kwa nini nikupe wewe siri za kufika hapo peponi? Si bora ni uchune kwanza wewe ujifunze. Msanii aliwahi kusema hivyo.
Lakini yeye anataka apewe siri.
Yeye anataka apewe siri. Lakini
Nipe kwanza mimi ili mimi nitangulie.
Kutoa siri yeye hawezi.
Yeah.
Alisoma sijui. So kwenye upande wakiweka sana kibiashara. Na mimi kwa sababu si mfanya biashara hivyo wa muziki. Wao ni wafanya biashara na ni wakati wao. Kuna time kama nataka kuwaelewa. Lakini kwa sababu mimi msimamo wangu ni ule wa hashtag ya kunja sura kunjua roho. Usipokunjua roho ina maana huwezi kunyanyua wengine.
Yeah.
Utakuwa unajifikiria wewe tu.
Wewe ndo wa kwanza.
Na hapo tutakaposhindwa wote sasa. Kwa sababu ulikana madini yako, hujaachia watu wengine, industry ndio inasepa. Lakini ukiwaachia watu wakiwa wengi, watu wajuagi Daboy bwana.
Ndio hiyo point sasa ya Taz kusema kwamba AY alipomuona, aliposikia T Banks kwa mara ya kwanza akasema tunamsaidiaje huyu, kwa sababu ni kitu ambacho ni nadra kusikia kwa msanii mkubwa ambaye ana historia kubwa kwenye game yetu kusema kwamba tunamsaidiaje huyu jamaa. So ilikuwa ni kuanzia hapo. Ha? So what next?
Mnaongea sana, nimesahau tayari.
Haustahili kuwa kwenye hichi kikao.
Huenda hata kuelewa nini tunasema. Pole sana T Banks.
Yeah.
Mimi natamani kujua moment ambao ulijisikia moyoni. Baada ya kujua tu kwamba sasa bwana wewe unaingia kwenye ile goma na master.
Yeah. Kwanza namshukuru Mungu so far. Toka nimepata bahati ya kukutana na master for the first time. Kwangu niliona kwanza kuna changamoto. Get the points.
It's a blessing, big blessing, ila pia kuna changamoto like kama like nimefanya vitu vingi on the ground like kwa muda mrefu sana, like everybody in the industry knows that I've been nilikuwa naandika watu like, lakini na ikafika point like kata tamaa, like nachokifanya like hakuna mtu anakiona, you get the point?
Unataka kuachana nayo kabisa
Hakuna mtu anakiona, like I'm trying to do this lakini hakuna mtu anaona. Kwa hiyo for the time mpaka nimeambiwa na Mr. Taz, kwangu mimi nikaona ni changamoto, like inabidi ni kuanzia hapo na vitu ni elevate hata akili yangu. You see kwamba brother ambao nimemuona since a kid, namuona anafanya vitu vikubwa, mpaka ka accept ninachokifanya, then kwangu mimi inabidi nifanye zaidi kumprove kwamba alichagua kitu sahihi.
Ni kama deni fulani hivi.
Yeah, for real.
Bwana, ni kama zile moments zetu za zamani. Yaani AY ukisikia kwamba bwana ngoma yako imepigwa redioni. Jinsi ambavyo mtu ulikuwa una feel.
Hasa kitu ambacho wamesahau wote wawili ni kwamba tulivyo decide kama tuna rekodi, mimi nilimwambia usimwambie, mimi naingiza kwanza sasa.
Yeah.
Kwa hiyo kuna siku alienda studio ndo akakutana naye kwa juu.
Intro ilipa goosebumps.
Mtu anaweza akazimia, unajua.
Intro ilipa goosebumps kabisa.
Yeah.
Sasa verse kwa sisikii, alafu at the same time nasikia intro, lakini najua sauti ni ya nani. See? Lakini verse siwezi kusikia. Kwa hiyo da, mpaka nimesikiza
Ile moment ilikuwa noma.
No.
Sababu AY alisema Taz, yani he should not hear my verse.
yeah.
Unaelewa? Alafu yeye tena ananiambia, Taz, maneno ya ile nyimbo naitaka. Sasa ataandikaje? Lazima nimtumie beat, nimtumie nyimbo aandike. Sasa tutafanyaje? Tutafanyaje?
Unajua mimi nilikuwa nachunguza kwenye R na L. Unajua hizo shuga lazima usikilize,
Yeah.
Yeah, sure.
yeah, ufanye hivyo.
Yeah.
Lakini picha likaisha tu siku moja tukaenda kwa Fidi, kulikuwa kuna mpunga kidogo pale. Ndio nikapea sasa mlete leo. Sasa kafika kule akakuta kikundi serikali yani.
Ulimpeleka huko.
Chote kimetimia You know, yeah.
Kudadeki. Lazima uoga pia uwepo.
Yeah.
Yeah, sure.
Lakini ni kiukweli kabisa ana mangoma makali bala.
Hiyo sasa.
Yeah.
Yeah, hata mimi na Taz pia kuna madude mengine ni shy kabisa.
Oh, noma sana.
Yaani
Inasemekana pia una ngoma na Mheshimiwa Naibu Waziri na ishakamilika inasemekana.
yule ninazo nyingi.
Yule tena.
Mimi na yule.
Ni sasa.
Tunazo, lakini tuna zile kali kabisa, tunasema hizi ni za kutoka, zipo. Yeah.
Tujiandae.
Bwana, tuko vizuri na tuko live YouTube channel ya Mjini FM, unaweza ukaingia ukatuona tuko hapa. Na Fitness sijui with Hafidh anasema yo Ambwene mwambie pole kwa Temptations. Anaambia Fid Q ili nalo litapita. Lakini Theobald Alphonse anasema niko ndani.
Mbanyu.
Amosi Mwawaza anasema following live from Mombasa, Kenya. Evans wa pili Icon anasema mwanangu kamishna niko live mzee. Samili Mswahili anasema master ni mtu na nusu, salute kwenu, tunawapata vizuri sana kutoka Torino, Italy. Mweusi Asili anasema salute sana Mjini FM kwa kumleta master leo, the industry ni ya moto sana kutoka Torino, tunawapata safi. Jumanne Hussein anasema AY, God bless you man, una mchango mkubwa sana kwa hii game, ila wabongo wanajua mchango wako. Sogi usome hii comment yangu please man.
Okay, hayo ndo naitwa maua sasa.
Nimeshafanya sasa mimi. Mimi nimeshasoma.
Live. Ushatoa maua.
Nishasoma. Anyway, mimi naomba tuende break fupi sana. Alafu tukirejea tutaendelea na hiki kikao cha kamati kuu, na kama wewe una chochote cha kutuandikia basi tuandikie kupitia WhatsApp namba 0683925925.
0683 925 yo yo.
Sasa wewe toka unakotoka Dar es Salaam hii hapa. Chagua wilaya zote unazoenda, lakini mimi nakushauri nenda wilaya ya Temeke.
Kabisa. Kwa nini?
Temeke bana, kuna maonyesho ya Sabasaba, ni maonyesho ya 47 ya Sabasaba.
Imagine, imagine.
Sasa pale ukiingia kwenye geti kubwa tu unanyosha na hiyo barabara moja kwa moja, huku ukiwa unatupia jicho lako upande wa kushoto, mara ghafla pam, utaona Gaming Board hao hapo.
Aha. Moja kwa moja. Aha. Ndio.
Bodi ya michezo ya kubashiri, si ndio?
Ndio.
Sasa pale ndani utakutana na Helabet na wenyewe wako humo ndani.
Wako pale.
Helabet wenyewe wamekuja kurahisisha maisha yetu sisi Watanzania yazidi kuwa mepesi zaidi.
Watanzania.
Unajua mambo mengine sio kinaweza nikawa na vihela vyangu vili vitatu vilaki milioni hapa, mkaanza kuniroga bure, vya kununulia mboga, mkaanza kuniroga.
Vya kununulia mboga tu ya mama.
Kumbe bwana mimi sikutumia nguvu nyingi sana. Imagine buku mimi naweza kanipa pesa nyingi usiku wa leo. Kuna mechi nyingi sana zinachezwa na ligi hazijaisha duniani kama ambavyo watu wanavyodhani.
Yep.
Kuna mechi hii hapa inachezwa saa 4 na dakika 15. Hii ni michuano ya Euro miaka chini ya 19. Iceland ikiwa nyumbani inacheza na Spain chini ya umri wa miaka 19.
Ndio. Hiyo Spain mpe. Mupe.
Lakini ili ukitaka odds zizidi kuwa nyingi, jilipue hivi, piga GG game. Iceland ndio ile nchi ambayo nakwambia wako wananchi wachache, lakini kwa miaka hivi karibuni hata kombe la dunia watu walilamba nyasi vizuri tu.
Wachache.
Kwa hiyo tusiwadharau, unaenda pale kapige GG.
GG.
Lakini kuna mechi nyingine nyingi zinachezwa na au zinaendelea hivi tunavyozungumza. Mfano Barnet inacheza na Norwich City. Na hii ni mechi ya kirafiki, ni dakika ya pili tu hivi sasa.
Ngapi ngapi?
Unaweza ni bila bila, dakika ya pili.
Okay.
Na Cardiff City inacheza na TNS, nao ni dakika ya pili tu, bado na yenyewe ni bila bila.
We.
Why game, kampe Cardiff, kampe Norwich, utanikubali baadaye.
Ni www.helabet.co.tz ndio sehemu pekee ambayo inaweza kukutengenezea wewe mazingira ya kupata pesa leo hii na kesho ukaamka kiboss tukaingia 77.
You ready? Fasten your seatbelt.
Mjini FM 92.5.
Metawala hapa. AY bana, last time nakumbuka tuliwahi kudiscuss kuhusiana na issue za hasara pamoja na faida ya kufanya music hii ambayo ina trend. Mfano tulizungumzia sana amapiano. Tumeshazungumzia hasara, tukazungumzia pia na aina fulani ya faida. Lakini sasa ni kama muziki umeamua kutung'ang'ania, hautaki kuondoka kwa sababu trending tumeanza kuizungumzia mpaka sasa hivi ni muda sana. Na ndio maana mpaka tweet ya Mwana FA alisema kwamba ni tukimuona Fidi manake ni kwamba huu muziki umeshatushinda. Umewini kwa muda mpaka sasa hivi.
Hasa hiyo ungemuuliza Fid, lakini uzuri uko na producer alafu uko na newcomer.
Mzigo mzani umebalance.
Yaani sasa ukipata maoni yao unaweza kupata maoni mazuri zaidi, mimi ninavyoamini.
Wote onekana ni hater. Unaogopa kuonekana hater.
Itaonekana kama no. Huu mjadala niliuanzisha kama mnakumbuka.
Yeah.
Kwa hiyo sasa kila siku niko naongelea na mimi mwenyewe nataka kusikia watu wanafikiria nini, especially kwa upande wa producer au nani, lakini napo pia ukiupatia nafasi sana unakuwa wewe mwenyewe pia unaendelea kutengenezea misingi mikubwa zaidi. Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa.
Yeah, so sijui labda
Taz, we have Amapiano
oh.
Kwa nini unaanzia na mimi?
sound in Tanzania.
Anzia na dogo hapo kwanza.
No, producer anatakiwa aheshimiwe.
Producer ndo mtu wa msingi. Producer ndo socio.
Kwa nini mimi mwenyewe na swali lingine? Kwa nini utumie muda mwingi kuidiscuss aina fulani ya muziki badala ya kudiscuss aina yetu ya muziki, how we gonna switch it, how we gonna elevate it, kwa yetu tunaipelekaje zaidi ya pale ilipofikia? Sababu kazi ya ilipotoka na mpaka ilipofikia haikuwa kazi ndogo.
Sure.
Umeelewa eh? Yaani sasa sijui nye
Manake sasa maproducer pia wamefail kutusaidia.
Subiri. So usiseme hivyo kwanza.
Kwa sababu okay, Nigeria tunasema hivi wao wanafanya mapiano. Lakini mapiano yao jamani kama wanaiswitch hivi
Wanafanya fanya afro, wanaweka tu log drum. Sio kwamba wanachukua tu kaka grrr, di, di, di.
kitu kidogo.
That ka thing only. Alafu nyinyi mnasemaje sasa?
Sasa kwa nini sisi tunashindwa? Sisi kwa mfano Diamond ametoa ngoma pa leo by the way. Ni amapiano yani yenyewe, afu ni Zombies Stukiz ndo kahusika. Manake Stukiz ni Mtanzania, angekuwa na uwezo wa kufanya kama kitu ambacho Nigeria wanafanya. Tutie ubongo flavor kwa sababu ndo mziki wetu.
Hapo hapo sasa mimi that's where I come in.
Yeah.
Yani, do you remember how you came with this bongo flavor to where you put it?
Respect. Bongo Flava, even back home in Zambia, we were dancing to your tunes because you had a sense of, lack of a better word would be identity. Kama kulikuwa identity kabisa. So when you hear Bongo Flava, you know kwamba it is yani fresh kabisa.
Ilikuwa inajulikana. Hii ni Bongo Flava. Yeah.
Now, do you know it's hard to even tell now where Bongo Flava is because like inaenda inashuka yani. Because everyone who was bringing Bongo Flava pale wanahama walienda kunini kufanya nini amapiano. Everyone is going that side. Why? And you're even neglecting something that you kept as a baby, bring it up there.
Kwa miaka mingi tena.
Kwa miaka mingi. It's really shameful. You understand? And kwangu mimi, I feel bad about it because now we're neglecting something that we have built so strongly as Tanzanians, which you can even say, that's us. Sasa nitasemaje sasa that's us? You're already kimbiaring huku sijui mnafanya nini sasa.
Na huyu jana alikuwa anafanya
Ah, we. Hata kuicheza hiyo sijui. Yaani nasema mimi amapiano nazicheza nikiwa, yani hata Fidi naweza nisimponde nikiwa nimelewa, lakini vina akili zangu sitaki hata kumsikia.
Jana ukafanya hivi.
T Banks, anachokizungumza huyu jamaa, wewe bado ni newcomer.
Yeah, bro. Ndio. Ndio.
Unajiona siku ukiamua kuswitch kutoka kwenye muziki unaofanya na kwenda kwenye muziki ambao una trend kwa kipindi hicho?
Kama msanii, kama mwanamuziki, naamini naweza nikafanya mziki wa aina yoyote, lakini kuna kitu kinaitwa roots, like inabidi ubaki kwenye roots, like kwenye basic yako, wewe ni nani? Kwa namshukuru Mungu like nimebadilika pia, like kama beat ambao Cheche Lumba, watu wengi wakawa wananiambia like, sasa hii ndio Bongo Flava. Like umeweka kitu kingine tofauti kidogo, lakini kuanzia from the beats shansoma. Kwa hiyo nafikiria kwamba sio mbaya kufuata trend, sio mbaya, lakini sasa wewe ni nani, that will cost you a lot kuliko kufuata trend.
Nakumbuka pia T Banks ni mnyama na madudu yake fulani hivi. Mnyama. Akia switch yale ile kama ndo angeamua kuyaleta huku.
Mnyama. Pangechimbika.
Hey!
Angejipata faster.
Oya, ni swala tu la vikembo hapo tunakiwasha.
Ha.
Unajua yeye alichokuwa anaongelea Taz.
Yeah.
Hiyo lawama nakutana nayo sana nikienda Zambia kwa sababu yeye anatoka Zambia.
Yeah.
You know, unaenda kule unauliza sasa nyie. Yaani unajua ile mtu ameanza kusoma let's say chuo mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, yani kama bado mwaka mmoja aweze ku graduate, alafu unaanza kuona anaanza kurudi hatua tano nyuma.
Nyuma.
You know, yani unaenda kule unasikia watu wanapenda Bongo Flava na ni wa nchi nyingine.
Yeah.
Na hata what is name, walipokuja kina Bobby East na DJ nani, tete tete, lakini unajua alisemaje?
Yeah.
Kwanza, you guys are too nice. Si watu wazuri sana.
Yani mnapokea kila
Sisi ni kila alafu Zambia ina advantage kubwa ya lugha yao kwanza.
Wakarimu, wakarimu.
oh yeah.
Kuingiliana kule uongo.
Kweli.
Nini ni Shona? No.
Inaitwaga pombe ya ngomani. Yani pombe ya ngomani kila mtu anachukua kikombe chake tu anajichotea yeye mwenyewe, haina masharti.
Sino ukarimu.
Sisi tuko nani sana, lakini business yote hauwezi kuona, huwezi kuwa hivyo. Hii ni business man, you know. Kwa hiyo hata kule Zambia sasa sisi tuna advantage ya kufanya hivyo, lakini sisi hatufanyi.
Sure. Kweli.
Kupiga mziki SA inabidi ufanye production now za kwao na watu wao ndio uweze kupata airtime. You know? Na sio hivyo, yani hizi it's like a cartel business. Kila mtu ana mipaka yake, you know? Lakini wewe ukifungulia geti, shamba la bibi.
Sasa hapo hapo tuliona taarifa ya Grammy ku recognize.
Hapo hapo sasa. Kwa hiyo wewe ni msanii wa Tanzania, unaenda kwenye Grammy, unaimba aibo zako hizo, aibo aibo na macho unazungusha kama nini.
Chu, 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 chu.
Alafu unaenda kule unaenda kuwakilisha
Bongo Flava.
Bongo Flava.
na unaimba
Amapiano.
Amapiano.
Mbona vitu naviona viko hivi lakini watu hawavioni vinavyokaa.
Watu hawavioni.
Come on.
Nakumbuka SA wamepata advantage, kuna amapiano imeingizwa kama yenyewe, alafu kuna ile wanaita South African rap.
Yeah.
Yeah, kwamba Hip hop by the way.
South African hip hop.
Yenyewe kama yenyewe. Sisi tumebahatika na hiyo Bongo Flava ambayo na yenyewe tunaipigia dana dana fulani hivi.
Bongo Flava.
Tunaichezea.
Jamani.
Yaani najaribu kutafuta mfano mmoja mdogo sana kusema jamani, anayetokea huko sasa hivi kwenye kona hiyo anaitaka kuibukia hapa mbele.
Ngoja niwasimulie kitu.
Si tunakuwa wageni wote. Nataka kutoa mfano fulani. Yaani wewe ukiibuka pale.
Ngoja. Kuna nani? Kuna msanii. Unajua hizi tuzo hata zilizopita hizi. Nilisikitika kuona kwenye vipengele wasanii ambao unajua tuzo si msanii alikuwa anaomba kushiriki. So unakuta labda wimbo bora wa Bongo Flava. Alafu kuna wasanii wamepeleka mapiano zao kuomba mule ndani.
Kwenye nomination.
Yeah. Hicho mimi sikukielewa kwamba hasa ni Bongo Flava ni amapiano. Yaani mfano mdogo tu ukienda kwenye mabasi tunaenda sana bar, unasikia DJ chuko chuko amapiano time, alafu anaanza na goma la kibongo lake amapiano.
Kama bia tamu au
Yaani tayari kwamba
Kama
bia
yani kwamba
hizi vitu mimi ninavyoona mimi.
X.
Kwa kama anavyosema Banks. You can do, lakini too much.
isiwe sasa ndio
Too much.
Kwa sababu ngoja nikwambie, siongelei kwa kona hii zaidi.
Kufanya sio kosa.
Ninachoongelea mimi ni kwamba unajua ukisafiri ndio unaona. Mbona hawa watu wengine wako serious na hawa watu? Yaani mbona sisi ndio tuko serious na mambo ya watu? Alafu ukiangalia hapo kama wewe unakuwa una pay attention na kazi za watu ili uziige na uende nazo mbele kwa mbele. Mwisho wa siku unajua after let's say 2 years tu mbele utakuja kurealize wenyewe wako pale. Wakati zamani mlikuwa hivi.
Yeah.
Same level.
Let me give you nani. Kama nakumbuka vizuri 2005 na 7 kushatokaga rank, ilitoka rank ya muziki. Wanaotoa video kali, muziki mzuri na nini.
Yeah.
Na TZ tulikuwepo. 2000, 2007 to 2012 hapo kitu kama hicho. Tatata tatata. Watu tukaanza kupoteana, maana yake tunaanza kuwa wa Nigeria, tunaanza kuwa nini?
Kupoteana. Yeah.
Unanielewa? Sasa wakati wewe ndio hiyo natoaga huo mfano. Wakati wewe unamsaidia mwenzako kujenga nyumba, yeye akusaidia kwako. Mvua ikija ndo unagundua kumbe mimi sijaweka bati.
Sina nyumba.
Kumbe yeye mwenzako ashanunua kitanda. Come on man.
Bwana, huyu anasema kuhusu ajenda ya mapiano na Bongo Flava ni ngumu sana kutenganisha, na tumekuwa tukigandamiza saundi zao, hata national anthem yenyewe tumetoa kwao sembusa mapiano. Mfano hits za zamani kitambo kama Hakuna Kulala Juma Nature ni Kwaito, Hakunaga Somali Kwaito, Siku Hazigandi Kwaito, Pombe Yangu Vuvula Madi etc.
Sasa.
Ni upepo tuache tu upite, tukipinga ndio kina Chino wanaibuka. Huyu anaitwa Julian.
No, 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 hapo hapo naomba nimsaidie kwa urahisi zaidi. Hizo zote ulizozitaja zilienda mbali.
That's kweli.
Sijui kama unanielewa ninachosema. Sasa hivi kuna mtoto wa Soweto au wa Mpumalanga huko. Anakuja hapa, anakuja na watu watano na kipasua. Wewe unashaenda kule. Ndio unarudiaga hivyo. Unajua usipime kitu, ukishasema upepo mwenzako anatengeneza kimbunga afu utakishika tena. Sijui kama unaelewa. Kwa hiyo unataka kusema industry yetu ni ya kusubiri upepo.
Nakuelewa.
Wewe ukitoka upepo huu utakuja huu utasema tu bado upepo. Wenzako wanapasua hiyo.
Yaani upepo utapita. Kwa sababu hata hii ya mapiano wenyewe South Africa haikuwepo miaka mingi, haikuwepo miaka mingi nyuma.
Yeah, like 2 3 years.
Yeah, yani limeibuka na wameenda. Huenda baada ya wakati sisi tunajifunza mapiano yao, huenda wao wakaja na aina nyingine ya muziki, tukajikuta tena tuna kazi nyingine ya kuja
Thank you.
Unakumbuka nilikuwa na ma DJ hapa, DJ Vasli, washikaji kibao.
kuna nini.
Kuna jamaa wanawatumia hao ma DJ wako South.
Aha, wanawatumia kina Vasli kupiga mziki.
Kwamba bana mchongo hujatoka kabisa.
Bana tucheze.
Anamwambia hebu usikilize huo.
Goma hili hapa.
Alafu anampa zile 3 kits zile.
Yeah.
Vocal, beat, acapella, kila kitu bana, hebu sikiliza afu nakuaje.
Acapella, yeah.
Kwa hiyo jamaa anakuwa na mzigo ambao ni yani yeye ndo anakuwa wa kwanza.
Haya, sasa hapo hapo nikuulize. Mwambie Vasli achukue nyimbo yote ya msanii wake ambaye anaona yoyote ile.
Tena hiyo 3 kits.
Three kitu vile vile, si ndio? Atume one wale kama watapiga.
Sasa wanatuma na kitu.
Narudia tena. We are too nice.
Bwana Malulu Junior naomba tusimuulize AY maswali ya zamani kwa sababu AY huyu unayemjua Hayuko Alhamis, alafu pia AY amegoma kuzeeka, ni mtu ambaye msanii ambaye namjua hajawahi kuwa na mandevu.
Hayuko Alhamis.
Bana, kwa hiyo tutoke huko. Tusiulizane vitu vya zamani. Leo hii ni Jumanne, tunajadili vitu vya sasa hivi.
Yeah.
That's why tuko na T Banks hapa. Tukianza kuongea vitu vya zamani tena tasababisha wengine wakae kimya.
Yep.
Kaka Sogi, nakubaliana na AY, but tukirudi kwenye sound ya Bongo Flava, asili ni ipi?
So, story sio asili. Mimi cha kumsaidia tu, story sio asili. Story ni kuinvest na kuongeza quality. Unaweza kuwa na mziki mzuri lakini kama huna quality hautoboi huo mziki. Uongo bro?
Very true.
Chukua wimbo wako na hit hapo, lakini hauna quality ambayo inaweza kuruhusiwa kupigwa kimataifa huko. Akipiga akishaona tu hizo nani hizo taa zao zimeenda chini, basi wanaweka pembeni.
No.
Huyu jamaa
Kwa hiyo angalia, tuna invest kwenye kucopy melodies na aina ya udansiji na kufanya nini, lakini hatu invest kwenye quality.
Styles na nini, yeah.
Ndio maana chukua ya kibongo ambayo inakuwa kuna sababu sasa hivi mtu anaweza kutuma Colombia ngoma ikarudi noma kabisa. Na nakwambia Colombia kuna wanyama balaa.
Yeah.
Weka hivi, weka hiyo alafu weka kwetu hiyo, weka alafu weka ingine, weka aina sawa alafu uone quality yake. Si utaona?
Ni tofauti.
balaa sana. Naomba nisome
Hey, quality. Kwa hiyo muhimu quality, kwa sababu ndio maana jamaa, kwani wa Nigeria wanaimba kitu gani cha ajabu? Tuulizeni ukweli yani.
Ni vile vile. Ni vile vile.
Nani Baba Godo sijui nani Ferrari nani.
Abayu Ferrari.
Lakini pia you see the way quality ya ule mziki ilivyo. Quality ndio inauza pia, inauza sana quality. Kwa sababu ukiwa na kitu kizuri lakini hakina quality itakuwaje? Utasikia hii bonge la jacket lakini
Ila mziki wetu mpo kwa nature ilivyo, tuna kwa kasi tuliokuwa nayo, wasanii wanazingatia vitu kama hivyo kweli? Au anataka tu.
ndio kuongea hivi, anaelewa elewa, asielewa basi. Anaweza kaamini akakifanya anachokiamini, you know?
Yeah.
Lakini kwa mimi binafsi nikiona kitu kizuri natamani kushare na wenzangu.
Yeah.
Huyu anasema anaitwa Save Dinas, anasema South Africa in the house. Hi guys.
Get out here.
Lakini Jumanne Hussein anasema muulize AY, huyu jamaa aliyemshirikisha kwenye new song yake tunamsaidiaje, cause this guy is international.
Yeah. Noma kabisa.
I'm sure tunapoteza gold kama Louis.
Louis. Kwani Louis ameshapotea?
Amemtolea mfano Louis hapo. Yeye amesema tunampoteza, tutampoteza.
Louis bado yupo.
Yeah, tunajaribu kuangalia njia za aina yote, especially hata nyie wa presenters, kwa sababu nani DJs pia ni muhimu sana, DJs pia kusupport watu unaona kabisa huu ni shy, you know?
Yeah. Yeah.
Kwa sababu the way watakavyokuwa wakubwa zaidi ndio the way upande hata huo wa DJ au upande wa industry nzima inakuwa, you know?
Yeah.
Lakini ukisema tunafuata upepo, utasema ba huyu aimbe amapiano kwa hiyo bana kae pembeni. Umeelewa?
Yeah.
Mwisho wa siku kwamba ule upepo unakuja unaisha ule.
Alafu tukiangalia tuoni watu tena mbele.
Kwa sababu kuna mifano nchi nyingi ambazo zilishafanya style kama hiyo ya kufuata upepo, lakini hatuzionagi industry. Mbona sisi tumekuja tumewazidi watu kibao.
Yeah.
Na hatukuwa huko, hatukuwa juu, you know. Kwa hiyo media houses na sehemu zingine, kuanzia producer, artist, hata presenter, you know. Mi Sogi nikiona, hey bana, mjomba huyu. Hivi kwani huyu hawezi kwenda nani? Hot 97.
Eh.
Mbona zamani tulikuwa tukienda kwenye matuzo makubwa tunamsikia Mel Chris.
Yeah.
Yeye ndo unasikia sauti yake unakuwa proud, you know. Sasa huwezi kuziingia kwenye hizo sehemu. Cha kwanza standard quality yake, kwa sababu quality ni hata kwenye kipaji chenyewe kinakuwa kipaji cha huyu huwezi kusema ni nani. Kipaji chake ni kuna artist kibao mgusi. Na ndio maana mara ya kwanza tu nilivyoisikia tu nikasema bana, huu blue yani huu ni tiki moja ndefu sana.
Umeelewa? Lakini mwisho wa siku ni kwamba hata ukiona mpaka kuna wakati fulani nimeongelea kwamba tutengenezeni na watu wengine, ma managers wengine zaidi, sio tutengeneze, kuna vitu vingi, kwa sababu usipotengeneza hivyo hatuwezi kufika mbali. Hatufiki mbali kwa kurekodi audio na video peke yake.
Yeah.
Yeah.
Chimba kote. Kama sometimes unaweza ukaenda hata huko France au wapi ukakuta kuna ma DJs wako hata SA, lakini sasa kule ndo standard zao zinakuwa kidogo, unakuta lazima ufuate vitu vya kule kule zaidi.
Mm. Mm.
Na mfumo ukienda kule unakuta ni mfumo wao, kwa huwezi kubadilisha.
Mm. Mm.
Lakini pia nachosemea ni kwamba kwa mfano SA, hizi TV kubwa zilikuwa SA.
Mm.
Lakini umeona nani waliinukaje watu kama Nigeria? Ni kwa sababu hata mkurugenzi wa MTV akageuka akawa Mnigeria, akawa boost wenzake.
Mm. Nigeria. Yeah.
Sasa sisi tusipopata hizo nafasi tutaendelea kuwa wasindikizaji.
Yeah.
Ndio ile unasema wakikaa kwenye meza ya maamuzi wanaamua vitu ambavyo wanaangalia watu wao.
Mm.
Sasa sisi siku hizi hatuna watu, wakati zamani walikuwepo watu kibao. Jokate alikuwaga Channel O, Vanessa alikuwaga MTV,
Yeah.
MTV, yeah.
Seven alikuwaga MTV. Jiulize why sasa hivi hatuna watu
Wakati ndio ilitakiwa wawepo kama 50 hivi.
babu. Na ukienda hata Kenya unakuta watangazaji wapo wa radio wa Bongo.
Mm.
Mbona leo hatuna? Kwa hiyo kuna loopholes nyingi za kufix ili goma liende, goma liende hivi hivi. Ndio maana ukienda, na nakupa mara ya mwisho, na ukienda hata States, na I guarantee you karibia kila sehemu utamkuta Mnigeria yupo na yuko kwenye position nzuri
Mm. Hata hayo kwenye mabiti huko.
kote kwenye meza maamuzi yao huko wanamaliza wenyewe shughuli.
Juzi mpwa Portugal ilikuwa inafanyika tamasha Afro Nation, I think.
Yeah.
Wa Nigeria walijaa tu wote, ni kama shazi ya kutosha yani.
Kwacha hivyo pia hapo hapo ni kwamba unakuta wewe umeona vile vile sijui Kwaito, South African hip hop kwenye Grammy.
Yeah.
Uliona kuna Afrobeats na Afrobeat. Unajua maana yake?
Beats na beat.
Beats na beat ni vitu viwili tofauti na vyote viko pale. Ukiangalia vibaya unaweza kusema hawa wamerudia nini neno.
Kwamba wamekosea, wamesahau.
Moja ndio ile kina Fela Kuti ya kizamani ile. Moja ndio ya kina Wizkid.
Ya sasa hivi.
Beats ndio kina Wizkid. Beat ni ya zamani. Sasa unaona kama hiyo, inatakiwa watu ambao wanaweza kuwa na ufahamu hiyo tukawa plant huko na sisi.
Wanatuongezea vitu fulani hivi yani.
Wallahi nakwambia.
Okay.
Ila narudia tunachoongea, mtu mwingine anaweza akaelewa, mwingine anaweza asielewe. Time inakimbia naona.
Sawa, mimi niko nataka kujua kitu kimoja ni kwamba watu hawajiongezi kwa upande wa wadau, wasanii, kwa sababu kuna msanii pia hata sasa hivi unaweza ukaamini kwamba hajui hata namna gani hizi digital platforms zinafanya kazi, hata kuupload ngoma yake mwenyewe kwenye mitandao ya kijamii anashindwa.
Next. Na inabidi. Kweli.
Nini kifanyike, tusaidiane wapi ili tuweze kunyanyuka sasa, kwa sababu tushazungumzia sana matatizo.
Bado mikakati kwa mimi ninavyosikia sikia huko nje nje huko kuna mikakati mingi sana inafanyika ili mambo yaende vizuri. Umenielewa bana? Lakini pia kujiongeza kwa ubinafsi wewe mwenyewe. Kwa mfano, siwezi kumwambia kitu gani kina happen same.
Mm.
Yeye mwenyewe lazima ajiongeze.
Mm.
Uongo.
Mm.
Hata mimi mpaka leo sio kwamba najua kila kitu. Mimi mwenyewe kila siku najifunza vitu vipya.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo ukiwa na hiyo spirit ya kujiongeza unaweza kujua vitu vingi na nusu ambavyo ndo narudia pale pale kuwa ukishajifunza vitu vingi na nusu vizuri zaidi, na wewe rudi hapo wasaidie wenzako, wape madini nao wasogee.
Mm.
Hatufanye hivi vitu kwa sababu unaona jamaa na hate.
Mm.
Hatu hate, ni tunajaribu kufanya industry yetu iweze kwenda katika right way.
Mm.
Kwa hiyo kama kwa mfano binafsi nikisema naangalia hivi unaona hii safari itakiwa ende mkono wa kulia, lakini enda mkono wa kushoto. Nikinyamaza mimi mwenyewe nafsi yangu itanisuta.
Mm.
Kwa sababu tangu day one mimi naisukuma Bongo Flavors ya pamoja, twendeni pamoja.
Mm.
You know, yeah. So na mambo mengi nyema.
Bwana, tuko nje kabisa muda, tumeshakula dakika 5 ambazo zilikuwa zituhusu.
Yeah.
T Banks, mimi natamani kujua kitu. Inawezekana ulishakuwa na ngoma zako, lakini Checherumba imekupeleka mjini ndugu yangu.
Yeah. Yeah, sure.
So watu ambao tayari wanakufuatilia sasa hivi, nini ambacho unaenda kukifanya?
Ndio.
Yaani baada ya Checherumba sasa umeshashirikishwa, wewe binafsi unaendeleaje?
Mm. Way forward.
Lazima niendelee kwenye inaitwa consistency.
Yeah.
Like pale ambapo brother ameniweka, Mr. Taz ameniweka, kwa sababu tumeongelea quality. Nimegundua kwamba kuna utofauti nilipokuwa na work labda kwa watu wengine, lakini the vision ya brother ni kwamba let's concentrate on the quality, concentrate on the production. See? Kwa hiyo lazima ni maintain vile vitu. Lazima maintain the way I need to put Bongo Flava mbele. You see? Kwa hiyo lazima
AMAPIANO utaifanya lakini kwa namna fulani.
Yeah, of course, kama nimesema awali. Like, siwezi kukataa kwamba kuna trend and stuff, lakini I put Bongo Flava mbele kwa kitu chochote.
Ai.
Yeah.
Mr. Taz, any last words?
Well, looking forward to new music.
Yeah.
Yeah, T Banks, AY, all those guys I'm working with. I just believe that wako na feel.
Yeah.
Yeah.
Tusaidie sasa ukienda Zambia na wewe usisikitike kuona Bongo Flava inakufa. Inabidi tusaidie sasa uje kama hivyo umekuja Bongo, tuipiganie sasa, tuinyanyue ili tukirudi kule tufurahie.
Mimi niko kama nyinyi.
Huyu Taz tayari ni mbongo kwa sababu tayari ameshapata na mama hapa.
Nilijua tu hizo engo zako.
Yaani mambo ni mazuri, kashapata na mama hapa. Huyu ni Mtanzania kabisa. Yaani kama hajapata mama basi mimi nitamsaidia kupata mama. Kwa sababu wapo huko.
Mwambie tuna Noela hapa.
Mke wa mtu yule. So mimi nilikuwa naomba tumalize.
Yeah.
Tumalize. Mimi niseme shukrani sana kwa Helabet. Lakini baada ya kuwa tumewasikiliza Helabet, Cheche Rumba tena litapigwa hapa, bonge moja la ngoma.
Bonge.
Guys, mmefanya kazi nzuri sana Taz. Mimi ni shabiki yako kwanza kama producer, alafu nilivyokuja kuambia kwamba umefanya chorus basi nikazidi kupenda kitu ambacho nimesikia, au sio?
Yeah.
Karibu tena na tena na tena.
Na huyu ni producer ambaye ni producer mwimbaji. Ukiangalia mtu yoyote ambaye ni producer mwimbaji dunia nzima, wote wanakuwaga ni shy, kuanzia Kanye West to Pharrell Williams, kuna nani ABCD.
Lazima
Ni hatari sana.
Hata P-Funk pia.
Nilikuwa najua lazima mtaje mwanao. Jamani, usiku mwema. Mimi naitwa Sogi, yule ni Daboy Commissioner, yule pale T Banks, Ambwene Yesaya AY Master, mzee wa commercial, pamoja na TAZ Taz, producer lakini pia mwimbaji.
Yep.
Alikuwa hapa na basi muda tu hauko sawa. Lakini pia ningetamani kujua Taz unapatikanaje kwenye mitandao ya kijamii like Instagram, Facebook, whatever, ili mradi wasanii wakutafute.
Taz Goemi.
Taz Goemi.
Yes. And studios Fisher Records.
Fisher Records. Yeah.
Yes, Fisher Records.
Hatari sana.
Kesho
Tomorrow. Yo.
It's all happening on Mjini FM.